Elicited uproar from the public and developers who now want the proposal reviewed to align with the current economic times. The Kenyans who described the proposal as unrealistic at a time when the country is struggling with a crippled economy and a difficult business environment called on the government to increase the rates in portions to avert paralyzing land development. Among rates that have elicited sharp opposition from the public include a proposal to increase the fee for application to an official land search from 500 shillings to 2,000 shillings and consultation fee for those seeking professional advice on physical planning matters to pay 5,000 shillings per hour for such services.
Ndio unalipiwa. Thank you so much. We'll have
Maisha kwa kusema ukweli imekuwa ngumu, na ningeomba serikali kwa vile maisha imekuwa ngumu waweze kuteremsha taxes kidogo, angalau mtu aweze kujipatia angalau hata kama ni kaploti moja.
Ningeomba watuangusie kama vijana wadogo, tuko na watoto wadogo, tungepata wakiangusha hiyo kodi, sisi tunaweza pata mashamba title deed tupate, hata watoto wetu wakikua wakubwa kama sisi watafurahia wazee wao.
Ningeuliza mambo ya kuongeza mashamba especially vitu kama hizi 50 by 100 land, in fact ni ule mtu wa chini kabisa. Juu tumeona hapa watu wa motorbikes wamepata plot, watu wale wa mama mboga ambao tuliambiwa ndio watasaidiwa pia wamepata land. Kwa hivyo hapa hata kama ni kuongeza, pengine waongeze kitu kidogo sana.
Kile naweza taka kushukuru ni Wakenya. Wakenya ni watu wanajua kujipanga na wanajua kubalance mambo. Hata kama economy ni ngumu, bado Wakenya wana invest, na tunashukuru investors wote. Hii time hii ndio mzuri sana ya kununua mashamba, sababu gharama ya maisha iko juu na watu wako desperate kuuza mashamba. So mwenye mtu anataka kununua shamba na hii ndio the best time ya kununua shamba, maana with no short time shamba zita shoot kwa bei.